Karibu tena. Mengi zaidi ni katika viwanja vyetu ambapo licha ya timu ya taifa ya Rising Stars ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 kubanduliwa kutoka kwa mashindano ya kombe la AFCON, washikadau wa soka humu nchini wameeleza matumaini yao kuhusu kukua kwa soka ya humu nchini. Katika mahojiano na wanahabari baada ya mechi dhidi ya Nigeria ambapo Kenya walivuna sare ya mabao 2-2 dhidi ya Nigeria, washikadau hao wakiongozwa na rais wa shirikisho la soka Hussein Mohamed, mkufunzi wao Anthony na mchezaji Kevin Wangaya wamesifia viwango vya soka humu nchini. Hii hapa taarifa yenyewe ya spoti.
It was a good match, a good show from the team. We've ended the tournament with a 2-2 draw. I feel like today we played well, despite conceding again a penalty in the last minutes of the game. But we played well. Overall performance of this match, I feel like the boys really gave their best in terms of how we defended and how we attacked. We managed to score 2 goals against a very strong Nigerian side, a team that had not conceded any goal. I feel they have done well. The boys have done well. I believe first, talking about Mansour, he's grown so well in the tournament. He started as a right, left back, a central left centre back, and again after the first match we realized that we were really struggling in terms of our defending part. We had to switch him to the left back position. He did well in the last match, and this match he's done tremendously well. I think he's really grown in the tournament. The team that we believe will do the job for us.
Kwanza ningependa kushukuru God because kupata kitu kama hii si rahisi, na ningependa pia kushukuru timu yangu. Kama si yao singeweza kupata, so niko proud sana na nashukuru technical bench, FKF wametusaidia sana and yote tu nashukuru God sana. Yeah. Hii ni motivation kubwa sana because one of the match.